Ni kama ndo alikuwa ananipa mzuka, maana najua mambo gaa babu yu
Yupo.
Mchongo, maana wamenitesa kinoma.
Wabe.
Huwa sitoi mashamba.
Ndio.
Wewe unapenda kusikia.
Haya, huyo mwenzi atakuwa matatani, hata jikataa ushaingia
Matatani gani sasa? Matatani gani sasa?
Akutoa mke wa mtu unadhani kazi rahisi eti?
Mke wa mtu?
Ah, kwanza mimi sijasikia, nimesikia kila kitu Haya, mimi si hapa nishakutia somo.
Ah, wewe unasikia wewe. Ah, basi nakuja, nakuja.
Usije ila hilo liweke akilini.
Haya, sawa sawa.
Haya, safari njema huko uendako.
Ah, nakuja, ngoja.
Nikana kujua.
Hivi vitakuwa vipedo au viwalo au nini? Au ndo vile vile vigwanda vya mshangazi nini? Fogo Karatu. Fogo. Fogo. Fogo Karatu. Fogo. Fogo. Vipi mzee, mbona shtuka? Yule jamaa ishaondoka kitambo.
Basi kumbe ni wewe.
Eh,
kaa hapa. Kaa hapa. Bwana Ben.
Niambie mzee. Kwa nini unakosa amani?
Maswala ya ujambazi.
Eh.
Mimi najitoa mwanangu.
Ungekufa.
Ndio.
Yaani ungekufa jamaa.
Hata bila wewe nahisi ningeshapoteza maisha.
Ah, maisha ungepoteza kwetu, ungekuwa tushakusahau saa hizi.
Bwana nashukuru sana mwanangu.
Ah, usichoke damu yangu.
Sana.
Familia.
Tumepoteza maniga wengi.
Ah, tumepoteza wengi sana. Wengi wamepotea.
Hata Bwana Ben. Mimi yani hata kushawishika ovyo ovyo.
Sawa sawa.
Mwanangu hata ugangster mimi nauvua. Kuanzia leo nataka mimi niwe na familia yangu na maisha yangu.
Ni kweli ungekufa.
Unaona mpaka saizi amani hamna, ni maniga maniga.
Mimi mwenyewe nilikosokosa mwanangu. Na mashine nasema jamaa puliza juu.
Yule bwana Benedicto. Jua mimi yule ndo ameniharibia maisha yangu sana.
Ila mwanangu Au tuachane nayo kwa sababu mimi mwenyewe toka nimepulizwa ile ya juu, mimi mwenyewe kwenye ugesta kweli tuachane nayo.
ndio.
Sasa wewe angalia unapulizwa, yani mashine inapulizwa inapita juu. Haujui hapo ni bahati hiyo. Hiyo ni bahati.
Sasa pole bwana.
Aisee, asante.
Pole sana.
Pole wote bwana. Ila hayo tuachane nayo, utapona ndugu yangu. Stopa mwenyewe aliponea chupuchupu tu, alikimbizwa na chuma na jamaa kaenda kadondokea kwenye maji. Mpaka leo hii sielewi yuko wapi. Sio aliingia mitini huko.
Niko na pisi laba pisi lenye hips za kuvunja chaga, pombe bila nukta, wai unakunja ndita, ikisikika waiter, kila chupa leta, we amka huku mambo so kinyonge sasa, divaisha kolea, tungi ipo mezani, machizi wamelewa hadi wananawa bia, shida hatushabiki, iishie kwa.
Jirani huku hakuna kuulizana because pesa inaongea. Nikiwa
Hodi mzee.
Karibu.
Asante asante.
Karibu bwana.
Asante sana. Shikamoo mzee.
Baba, ujambo?
Jambo na kazi mzee.
Asante, habari za nyumbani?
Ah, salama kabisa mzee.
Kwema lakini?
Ah, kwema kabisa mzee.
Sawa sawa.
Sasa mzee, samahani mzee, na shida kidogo.
Shida gani?
Ah, we njoo mara moja mzee. Njoo mara moja mzee. Kuna mtoto wako ndio alinikodishia shamba na mdai. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa kumshtaki.
Mwanangu gani pale? Kwa sababu kuna ninao wawili.
Rashidi. Kwa hiyo inahitajika kama ana shamba anirudishie pesa zangu. Unaonaje hapo mzee?
Mimi ninachokiona kwanza una makosa.
Ndio. Kweli.
Utaendeje kumpa Rashidi pesa bila kunihusisha mimi?
Mzee alinielekeza mwenyewe. Alisema bwana, mimi nina shamba.
Usikie?
Ndio nakusikia.
Huwa sitoi mashamba pasipo kuwa na ushahidi maalumu.
Ndio.
Kama kweli alichukua hela,
Ndio.
inatakiwa umfuatilie, mje naye.
Nimekuja kwa baba yake. Sitaki kuenda kwa mwenyekiti wala kwa balozi. Sababu wewe ndo mzazi wake.
Haina shida, haina shida.
Ndio hilo mzee. Ngoja mimi.
Mwanangu, kwa heshima uliyotumia, nimefurahi sana.
Ndio.
Ona sasa, ona, ona naina, ona.
Yeriko.
Ah, sister.
Nilipokuona tik nikaanza kukudiem kidogo nipate stroke, ulivo sheheni utamu.
Oh, sister.
Abe.
Nimetulia hapa mimi, si unajua tena mdogo wako muziki ndo.
Nakuona.
Eh, sawa.
Upo?
Nipo sister.
Kwa na safari.
Ah, kidogo.
Za utokako.
Eh, ni nzuri tu sister, sijui ninyi huko.
Sisi hatujambo, wanaendeleaje wa huko?
Ah, salama kabisa. Japo kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini naweza nikasema Mungu amejalia.
Eh, pole.
Eh, nimerudi salama na Ila watu wa kule ni wakorofi sister.
Shida nini kwani? Kwa hiyo ukwe ni kugumu sana.
Ah, yani watu wa kule ni wakorofi, ila sema tu shemeji yangu siwezi nikamsemea mabaya. Alipambana na wale watu ambao walikuwa wananionea. Kwa hiyo kiufupi tumerudi salama.
Kama ukweni hawana shida hapo, hamna shida. Na si hatuna tatizo, maana si tumeoa kwao, hatunafuata mke tuliyeoa tu na familia yake tu.
Eh, sawa. Eh, sawa. Sema shemeji yangu mdogo ndo anadharau balaa. Alikuwa na kodi hadi watu ananivurugia pale, lengo na zumuni niachane na dada yake. Lakini shemeji yangu mkubwa amepambana, kalisolve hilo swala, tumerudi salama sister.
Mungu mwema, siku zote mti wenye matunda lazima upigwe mawe.
Nakumbuka hata mama alisema njia yenye mafanikio haikosi vikwazo.
Haya, mimi nafurahi umerudi salama, nimekuona tena mdogo wangu, moyo wangu na amani. Sasa nina furaha juu yako.
Haina shida, hata mimi nafurahi kuona kwa sababu nilikumisi sister. Tumekaa kule kama mwezi mmoja na wiki 2. Nilikumisi, hata hivyo ningetoka hapo, huu mguu ulikuwa ni nyumbani. Nitaka ni nani kwanza niweke vitu vyangu sawa, alafu nije nyumbani.
Haya basi, mimi utanikuta nyumbani.
Haya sawa, wewe basi tangulia, mimi nimalizie hapa alafu ndo.
Hebu nitangulie. Haya sawa, hamna shida.
Haya, asante sister.
Tutaongea vizuri nyumbani.
Haya poa.
Haya.
Asante sana.
Hata ujinga ukiposti, mi ndo wa kwanza kulike, sio kwamba kichwani sofiti, wanangu love haifichiki. Kwanza nilizani ni filter, Kumbe ni ngozi asili, kwako naweka nukta, nimechoshwa na majangili, niko les na Chris, love so hadisi, hutesa hata bisho, hatukifiksi wengine kamix wakufanye ka stage show, nachotaka tufamia.
Sasa babu, kama vile nilikusimulia.
Sawa.
Hapa kesho au kesho kutwa.
Sawa.
Ratiba yangu mimi naweza nikajikataa. Maana nimeshasikia kale kasekeseka ambako ni kale kamsala ambako ni kuchana kale pale.
Sawa.
Ina maana kale kamsala kale kameanza kupoa.
Sawa. Babu, sasa kwa nini wewe babu unakimbia sakasaka kama hilo babu? Ina maana unaweza ukashindwa kulimudu kabisa babu.
Yaani babu, ile swali kwa ninakulimudu kirahisi sana kwa sababu mimi mwenyewe nilipima uzani wa watu jinsi walivyo.
Sawa.
Nikaona hapa na wamudu. Sasa nilivyoona wasole zianza kulia kuja kuangalia raia niliyokuwa nayo kudadikwa midanja kinoma. Huu ni msai, kabidi mimi sasa nikimbie nikaporomoka mtoni kaya. Ni hivi nikasema sasa hapa mchongo hapa ninyoke kwa babu, najua naenda kufanyaje.
Sasa babu, ina maana hilo swala ulionieleza usiondoke. Ina maana ukiondoka unaweza kukufanyia mbaya. Kwa hiyo tutaondoka wote. Alafu wale wasenge waliokufanyia unyama mimi naenda kuwapiga wote.
Na hisi wale watu kututoa kunitoa kule kunileta kwako hapa ni kama ndo alikuwa ananipa mzuka, maana najua mambo gaa babu Yupo, tunaenda kumaliza mchongo, maana wamenitesa kinoma.
Yupo. Na usiondoke babu, huo mchongo wewe tulize, tunaenda wote, mimi naenda kuuzima.
Babu.
Eh babu.
Ngoja nichape bafu hapo mara moja niingie pale kati center pale.
Hamna noma babu.
Furaha yangu ni leo ndio umenipa ukufunzi wa furaha kwamba oya timu tupo pamoja.
Mimi mwenyewe ngoja babu ulivyonielekeza, ngoja mimi mwenyewe nijilaze, ila nilifikirie jambo tutalifenyeje.
Pamoja babu, mimi nakwambia hata Mola mwenyewe akupe nguvu za kunisapoti mimi.
Babu, tembea kwanza ukapata taka soda na maana ukatulize kichwa. Mimi mwenyewe ngoja nijilaze, alafu niliwaze ili jambo tutalifenyeje.
Hapo babu sio soda tu, maana soda ilikuwa ni kipengele hapo, nikachape hata kavalu kamoja kadogo.
Hamna noma babu, ila kutuliza kichwa babu.
enjoy, maana nikaa pressure kinoma, ni pressure kama zote.
Pamoja babu. Toa shida babu, tutalimaliza babu langu.
Pamoja pamoja.
Oya kamanda. Oya.
Kiutani utani unanimaliza, kila napokuhitaji unaleta wengi, najua wajua mimi so wa kwanza, toto napendeza hatukinyoa de. Sema mapenzi upofu, usipopendo na ng'ang'ania, penzi langu sobifu, wewe wakili kunitetea, nina fight ka ofu, ila bado nateketea, najua huna hofu, ila mwenzako najitetea, moyoni na mengi mchumba, bado kidogo nitekete, lai tungetaka matumba, ningepambana nikulete, moyoni na mengi mchumba, bado kidogo nitekete, lai tungetaka